Soma ile neno nataka. Hii. Tulisema hii kipindi kinaitwaje? Eh? Hii kipindi tunaendesha kinaitwaje ama? Hii kipindi,
Uwakili.
Eh?
Uwakili.
Uwakili. Haya. Soma. Soma. Tusomee hii tafadhali. Soma hii.
A faithful steward
Yule wakili mwaminifu
will do all he possibly can
ataweza kutenda yote ambayo anayoweza
in the service of God.
kwa huduma ya Mungu.
The one object before him will be
Jambo moja kwake litakuwa hili,
the great need of the world.
kile dunia inahitaji.
He will realize that the message of truth
Atafahamu ya kwamba ujumbe wa ukweli
is to be given
lazima itapeanwa.
not only in his own neighborhood,
Shika hii, shika hiyo neno. Sio ni kwa nini? Kwa majirani tu wake wenyewe,
but in the regions beyond.
Lakini ni katika maeneo ambayo iko karibu na bahari na bahari. Eh?
When men cherish in this spirit,
Wakati wanaume wanapopokea hii roho,
the love of the truth
kupenda ukweli,
and the sanctification they will receive
wapenda ukweli halafu waweza kutakasika,
through the truth,
wataweza kupokea kupitia kwa ukweli.
will banish the
Urbanis avarice, what is avarice? Avarice.
Avarice ni kupenda mali.
Wataondoa kupenda mali, halafu avarisi ni kufanya nini?
avarity,
Ni kuvuka mipaka.
Kuvuka mipaka. Halafu
and every species of dishonesty.
na awe hawana nini? Dishonesty, what is dishonesty? Na wataondoa kuweza kuwa waaminifu. Waaminifu. Kwa hivyo watu wakipenda nini? Tumeambia watu wakipenda nini? The truth. Na unapopenda ukweli, kupenda huo ukweli utafanya utakurukia guoko, unyoshe mkono kwa wengine. Tukaweza kusema hivi. Brother Baba Steve. Watu tu wako Mudhiri.
Eh?
Watu wa kuhubiriwa wako Mudhiri hapo hapo.
Wafunguliwe.
Watu wa kuhubiriwa wako tu Mudhiri.
Hapana.
Hapana, dunia yote.
Wako dunia yote.
Yote.
Sasa mimi nauliza hivi. Kutoka hapo njia ya hapo Mudhiri mpaka Kaharati. Ni senta ngapi ziko?
Nyingi sana.
Senta kama tano.
Kama tano. Je, mumeeleweshwa hapo na ujumbe?
Eh?
Ujumbe umeeleweshwa hapo? Yaani umepeana?
Ujumbe kama senta mbili.
Hizo zingine zitahubiriwa lini? Aya, kanisa ilifunguliwa Mara, lakini ukitoka hapa Mara uanze kuhesabu center, yani mahali ambapo kuna maeneo hapa mpaka Ruai, inaitwa Ruai
Bypass.
Bypass. Ni maeneo mangapi? Si ni mengi. Nani watahubiri huko? Na watahubiri na nini?
Na watahubiri ni nini?
Na utahubiri lini? Yaani hiyo ni kumaanisha hivi, wale ambao wanataenda kuhubiri lazima watapata chakula, watakula ama wataenda kafu kwa wanasema waende kwa kiroho, yaani kwa imani, na watakula kitu, si watakula.
Watakula.
Sasa nani ambao watabariki?
Sisi.
Sasa ndio sasa umesikia kuna kilio cha Makedonia.
Makedonia.
Makedonia. Makedonia. Ndivyo sasa unaona God has devised a plan to support this. Unajua Mungu afanye mambo tu kiholela holela. Si hata serikali Huko na watu wako na fedha, majenzi hawezi tokea kwa sababu hata nao wanafadhili, si ndio? Hawezi tokea, hawezi kuweka bakuli kwa kichwa, hawezi kwa sababu wameshiba. Na ni kitu gani kimefanya washibe? Kwa sababu wamefadhili. Hivyo hata ndivyo katika kazi ya Mungu. Na nikauliza swali, nikauliza hivi, si tumekuja hapa hatujapewa bure, si ndio? Kuna kile ambacho tumepewa, kweli ama uongo?
Eh.
Kweli.
Wewe hata wewe kukuja hapa uliambiwa wewe mzee, ingia ingia tukufikisha. Unaenda wapi?
Joska.
Naenda Joska. Uliambiwa kuja wewe, naona wewe mzee sana, ingia tu. Si ulitoa? Hivyo ndivyo hata katika kazi ya Mungu jamani, lazima ipitie iendelee kulingana na vile Mungu amefanya nini. Na ndipo tukasoma kitabu cha TM 342.1 ikasema, as a people we should study God's plan for conducting his work. Yeah. Hebu tafsiri hiyo. As a people
Kama watu
we should study God's plan for conducting his work.
tunahitajika tuweze kusoma kazi ya Mungu,
Mpango.
mpango wa Mungu katika kazi.
Wa kutekeleza kazi yake. Lakini sisi tunaingia kwa kazi, tunafanya hivyo bora mradi. Tunapoingia kwa kazi, tunafanya bora mradi, kazi hiyo inakuwa gumu kuliko mbele. Hata watu wanaharibu zaidi kuliko mbele.
Eh.
Na sasa hizo tunasema hata afadhali haijafanyika. Naamini tunaelewana, si ndio? Haya. Tusoma 1T7 1T7:13.
Hiyo hiyo tu mpaka juu. Usome pahali uanze hapo, inaanza "I was painted